Moto ambao kwamba waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, moto ambao kwamba walinzi wake ni wakali. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika moto ule walinzi wakali kwa ajili ya kuwadhibiti watu watakaostahiki adhabu, kwamba waipate adhabu hiyo bila ya kutoroka. Aya hii, watukufu wa Islamu, ni miongoni mwa maneno yake Mola subhanahu wa ta'ala akitutanabahisha juu ya jukumu la malezi ya jamii. Utaanza wewe unapotaka, kama ni katika ngazi ya familia ama katika ngazi ya mtaa au wilaya, mkoa, taifa mpaka kimataifa. Ahalikum, pigia mstari. Mungu anasema ujikinge na moto wake yeye, wewe mwenyewe na uwakinge wale ambao kwamba ni ahalikum, jamaa zenu. Na ahli ni familia, ahli majirani, ahli litapanuka neno hilo. Watukufu ndugu zanguni katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ametutafsiria maneno haya kwa lugha nyepesi kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja wenu ataulizwa haki ya kile anachokichunga. Ukishuka katika ngazi ya familia, watoto wako uliopewa, ewe ndugu yangu Muislamu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa neema kubwa, neema ambazo kwamba utakwenda kuchekiwa na kuhesabiwa na kuhojiwa namna ulivyozihendo neema hizo. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na neema mlizopewa. Na hakuna neema kubwa kama watoto, hakuna neema kubwa kama uzao. Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuruzuku wewe uzao, ukawa umezaa wewe una watoto. Watoto hawa ambao kwamba wamezaliwa wameporomoka, watoto wetu kimaadili, hawajui lipi zuri, hawajui lipi baya, kwa sababu kila engo imeacha wajibu wake. Mzazi kama mzazi ameacha wajibu wake kuinyoosha familia yake. Jamii kama jamii imeacha wajibu wake kuinyoosha jamii inayoizunguka. Maana kuna viongozi katika familia, kuna viongozi katika jamii, watu wote wameacha wajibu wao. Leo tumeingia katika majuto, pesa chungu nzima zinatumika kwa ajili ya kuwadhibiti vijana wadogo. Wengine wamepewa majina ni panyarodi, wengine wamepewa majina ni watoto wa mbwa, wengine wamepewa majina chatu, wengine wana majina tofauti tofauti, wengine ni vyangudoa, wengine ni makahaba, wengine ni walaunga mateja, wengine ni vibaka. Majina yamekuwa mingi, na wanaoitwa majina hayo ni watoto wangu, ni watoto wako, ewe ndugu yangu Muislamu, ewe mwanajamii. Namna gani ametuongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika malezi bora ya jamii? Mambo gani ya kuyafanya kwa mukhtasari, kwamba tukiyafanya hayo tutafanikiwa kuwakuza vijana katika makuzi yaliyokuwa mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa darasa kubwa la kimalezi, amelea. Ya ghulamu inni uallimuka kalimati ihfazillaha yahfazuk ihfazillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka wa anna ma'al usri yusra. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anatusimulia yeye mwenyewe, Asema kuntu ridfa nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi siku moja nilipewa lifti katika mnyama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alinipakiza, alikuwa ana safari yake na mimi nina safari, akanikuta njiani katika punda wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Sayyidina Abdullah ibn Abbas, panda ewe kijana. Wanakwenda katika ile safari, Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema Mtume akaniita, tuko pamoja, lakini Mtume akaniita kwa herufi ya ya katika lugha ya Kiarabu. Angalia malezi, Mtume analea jamii, anatutengenezea picha ya malezi ya jamii bora, ili baadaye ukiniuliza amekuwa nani Abdullah ibn Abbas baada ya malezi haya, nikupe jawabu zuri la kukustarehesha. Ya ghulam, Mtume anazungumza na Abdullah ibn Abbas, ewe kijana, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, tulizana nikufundishe maneno ya kuyashika na kuyafanyia kazi. Tulizana nikufundishe maneno ya kuyashika na kuyafanyia kazi. Ihfadhillaha yahfadhka, mjue Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujua. Mchunge Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuchunga. Ihifadhi dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Chunga mipaka ya amri za Mungu, aliyokuamrisha Mungu yafanye, aliyokukataza yawache, Mwenyezi Mungu atakuchunga na wewe. Mtume hapa wa indalla ala shay, kama anafunza kitu anatufunza kwamba starter point, nuktatul intilaqi, mahala pa kuondokea kimalezi ni kumlea mtoto kitauhidi. Mtoto alelewe malezi ya kumjua Mungu, aambiwe ni nani Mola wake aliyemuumba, aambiwe kwamba kuna ibada, kuna amri na makatazo, kuna nguvu inayomtawala mtoto. Mtoto aambiwe hivyo. Watoto hawaambiwi, watukufu wa Islamu, kwenye majumba maneno hayo. Watoto hawajui kama kuna nguvu inayowatawala. Ihfadhillaha yahfadhk. Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillaha tajidhu tujahak, chunga, mchunge Mungu, utamuona Mungu mbele yako, utamkuta Mungu mbele yako. Ukiishi mtoto maisha ya kumchunga Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa mbele yako. Halafu ukitaka kujihakikishia kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ana uwezo wa kufanya jambo katika maisha yako, idha sa'alta fas'alillah, ukiwa na shida yoyote omba, lakini unayemuomba awe ni Allah. Muombe huyo Allah, huyo Allah anayekwambia umuhifadhi yupo, anapatikana na ana nguvu za kutenda, anatenda, anadhuru na ananufaisha. Ukiwa na shida yoyote muombe yeye, atakupa. Idha sa'alta fas'alillah. Watoto wamechanganyikiwa, maisha yakiwa magumu, hawajui wafanye nini, matokeo yake wanakuwa panyarodi. Anaona bora akakwibe, anaona bora akafanye uhuni, anaona bora adokoe. Hajaambiwa kwamba kuna nguvu inayoweza kumsaidia. Hakupata darasa hiyo mtoto. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta, na ukipata jambo lolote ambalo wewe limekushinda, wahitajia msaada chochote, wataka nyumba, wataka gari, wataka mke mzuri, wataka chochote miongoni ambacho kwamba watu wanataka. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada wa kitu chochote, fasta'in billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko hikaya ambayo tumewasikia mashekhi wanaizungumza, na mimi sijui iko katika kitabu gani, lakini inaendana na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mzee mmoja alimlea mtoto wake kitauhidi. Kila yule mtoto akija kwa mzee wake Anataka kitu, yule mzee anamwambia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena anamwambia swali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa. Baba anataka kitu fulani, kaswali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa. Yule mtoto akakua katika maisha haya. Akitaka hela ya shule anakwenda kuswali rakaa mbili, anaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kwa baba yake, nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali rakaa mbili kwamba mimi nina shida ya pesa ya shule. Alau ukishamuomba, baba yake anatia mkono mfukoni anampa. Sijui akitaka kitu gani, anakwenda anaswali rakaa mbili, hivyo hivyo baba yake anampa. Mpaka siku hiyo mtoto kama yule alikuwa ana njaa, akaenda akachukua udhu, akaswali rakaa mbili, akamuomba Mwenyezi Mungu chakula kwamba yeye ana njaa, na baba yake akawa hana pesa siku ile. Alipomaliza mtoto yule akaenda kwa mzee wake akamwambia, ya abi sallaitu wa da'ut, nimeshaswali na nimeshamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi njaa inaniuma, kwa hiyo mimi nataka chakula. Baba yake akafikiri na ni hila na njia gani atakayoifanya ili mtoto asivunjike moyo katika tawakkul, katika isti'ana, katika kumtaka msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamuongopea, akamwambia insha Allah, nenda kakae, baada ya muda kidogo nenda katika kabati kafungue, utapata chochote. Baba yake alikuwa amekadiria kwamba atatoka, atakwenda kuzunguruka nje, basi kama ni kukopa, kama ni kuomba msaada, kama ni kupata chochote, akileta ndani ya lile kabati akiweke, ili muda ukifika mtoto wake akenda akifungua akute chochote pale, asivunjike ule moyo wake wa maombi na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba mtu akatoka huko alikokwenda, mambo si mambo, si Simba si Yanga, chango cha watu wa Tanzania, hakuna kilichoeleweka. Muda ukawa umekwenda, mtoto akaona kwa muda alionipa baba unatosha kwenda kufungua kabati, si nishaswali rakaa mbili, si nishaomba, muda tayari huu baba alionipa huu unatosha kabisa. Mtoto yule akaenda akalifungua kabati. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kulifungua kabati lile, mna kila ambacho alikuwa yule mtoto anakiwaza ndani ya moyo wake. Alikuwa anawaza matunda yamo, alikuwa anawaza pilau kaikuta, alikuwa anawaza kuku, nyama za kuku ziko kwenye poti, kabati lote limejaa vyakula juu mpaka chini. Akaanza kutenga vyakula kwenye mahala pa kulia chakula, anaweka ili mtoto aweze kula. Anamaliza kutenga, atakakae yale, baba yake anatokea akiwa ni mnyonge, sifra yadaini, hana chochote. Anafika nyumbani, anamkuta mtoto, mashallah, baba karibu, anna laka hadha, mwanangu, mapochopocho haya kutoka wapi? Umetoa wapi? Asema nimetoa kwenye kabati. Nimetoa kwenye kabati ulikonambia nikae, baada ya muda naende kwenye kabati nitakuta chakula Allah kaleta, nimekikuta Allah ameleta, ndio ikikaa hapa tule. Vipi, mbona wewe mwenyewe washangaa shangaa? Kibao kimegeuka sasa. Baba anaulizwa na mtoto, vipi mbona unashangaa? Una wasiwasi na Mungu? Baba ndo akafichua kwamba ni kweli yoyote anayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Watukufu wa Islam, malezi ya jamii ni jukumu letu sote, na pembejeo kubwa, pembejeo nzito ya malezi ya jamii bora katika majumba, mitaa na maeneo yetu ni tauhidi, ni watoto kusomeshwa tauhidi, na ushahidi ni hadithi hii sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwalee watoto katika ibada, tuwalee watoto katika kutenda tabia njema, kuwafundisha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Watoto watakuwa katika malezi yaliyokuwa bora kabisa. Laqad kana lakum fi Ibrahima uswatun hasana. Angalia, Mwenyezi Mungu anatuambia nyinyi nyote mnacho kwa Ibrahimu kigezo chema. Watu wa nyima, mitume wote, watu wa nyimati zote, watu wa zama zote, muishi maisha ya Ibrahim. Nyenzo ya kwanza aliyoinywa, aliyoishika, aliyoifanyia kazi Nabii Ibrahim Ilikuwa ni tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, kuamini nguvu za Mwenyezi Mungu, kuamini juu ya kutenda kwa Mungu. Haya sio maneno ya Kikristo, haya ni maneno ya Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu za kutenda katika maisha. Maneno haya yatakiwa tulishwe sisi. Wa idha sta'anta fasta'in billah, kitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad anatuambia hivyo, wa'lamu anna ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Mtume anaendelea kumwambia Ibn Abbas ambaye ndio darasa letu la leo, jua kwamba lolote umekosa ilikuwa hakuna uwezekano wa wewe kulipata. Wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, najua kwamba chochote ambacho umekipata, mali, cheo, chochote ambacho umekipata ilikuwa ni lazima ukipate na hakuna alternative ya kukikosa. Ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Haya ni malezi. Wakilelewa watoto katika malezi kama haya, tutapata kizazi kilichokuwa bora. Allahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatal taibin. Tubu ila Allah.